Mind. The gate at our mind is our topic. Now listen carefully. The gate at our mind. Now kile tunasema gate ni mlango, ni mlango wa kupitia. Kama vile ukiingia hapa kanisani kuna ule mlango, kuna huo mlango. Hiyo yote ni milango ya kupitia. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unaingia kanisani kuna hiyo milango unapitia. Now akili, kuna akili aina mbili. Kuna akili ya nyama na akili ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ile akili ya nyama, sikiliza, kitabu cha Ecclesiastes kinasema ukifa, ukiacha hii dunia, huwa inapoteza kila kitu, inakuwa formatted na huwezi ukakumbuka tena. Hiyo ni akili ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the mind, the spiritual mind, ama akili ya kiroho, hata ukifa ndio unajua hata mengi zaidi. So ukisha kufa, akili ya kiroho huwa inafahamu mambo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now sikiliza, twende pamoja. Wakati unahubiriwa neno, wakati kama huu, sikiliza, twende pamoja. Wakati nimekuhubiria neno, linaendanga kwa akili ya kiroho. Maana maandiko inasema na neno la Mungu, sikiliza, halina mwanzo wala mwisho. Kwa hivyo ile neno ikiingia kwenye akili ya kiroho, hakuna siku itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Not unless ndege wa angani ambao ni wa kipepo aje achukue, lakini huwa ipotee. Na ikishakamata neno la Mungu linaibeba hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ninahubiri, neno likiingia kwenye akili ya kiroho huwa linakaa pale permanent. Ndio naona hata waimbaji wengine wameimba wakasema it shall be permanent, milele na milele, kwa sababu hiyo neno likiingia kwa akili ya kiroho huwa haipotee. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi nataka tuende pamoja ili usipotee. Nataka utazame hapa. Basi kwenye akili ya kiroho, the spiritual mind, kwenye akili ya kiroho ambayo ni the spiritual mind, huwa kuna mlango wa kuingia, kuna mlango wa kuingia. There is a gate. Kuna mlango wa kuingia, na ule mlango wa kuingia, kile kinaingianga pale ni ujumbe, information. So wakati niko hapa mbele ninahubiri, kuna ule mlango, kuna ile gate ambayo inaruhusu information kuingia ndani kwenye akili ya kiroho. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen carefully. Kitabu cha Zaburi kinasema shetani ako na uwezo wa kufahamia mlango na kuhakikisha hakuna chochote cha Mungu kinaingia hapa. So wakati unaona unahubiria watu lakini ile neno haingii kwao wala haiwasaidii, ni kwa sababu katika mlango wa kupokea ujumbe the devil has attacked. Shetani amefahamia na kuhakikisha hakuna chochote kinaingia kule. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukisoma kitabu cha Exodus kuna mambo ya kiundani undani. Maandiko inasema na ile neno likiingia, there is spiritual soil. Kuna mchanga wa kiroho ambapo ile neno ikija inamea kama mti na inaleta matunda kwa binadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati umepanda mti kwa mchanga, huwa unaanza kunawiri kwa sababu unamea. Basi ile neno likiingia kwenye hii akili huwa inaanza kumea, na ndio unaona akili ya mtu inaanza kubadilika. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Kama tuko pamoja, pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully, listen carefully. Katika sikiliza, twende pamoja.
In the book of Romans 12 verse 2, Romans 12 verse 2 inasema, sikiliza, kuna kitu tunaita continual. Continual ni kitu kinaendelea mara kwa mara, na maandiko inasema na mtu yeyote ataanza kupokea ujumbe wa Yesu Kristo, ataanza kupokea neno la Mungu. Maandiko inasema na akili yake ya kiroho huwa inaanza kubadilika. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Praise the name of the living God. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, sometimes listen. Maandiko inasema na yeyote anajazwa na Roho Mtakatifu is active, huwa ako active kila wakati. Na kwa hivyo nataka uone hapa, wakati neno linaingia kwenye akili hili, maandiko inasema there is renewal. Renewal ni kubadilika kwa ile akili, na kama neno aliingii ile akili huwa haiwezi kubadilika. Ndio maana Paulo akihubiri akaambia watu, sikiliza, wakati ninahubiri ningetaka nyinyi muwe na akili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na Paulo akawaambia, mimi mnaniona hapa mbele ama mimi mnaniona nikiwahubiria, ni kwa sababu ndani yangu kama Paulo niko na akili ya Kristo, na nyinyi nawaombea ndani yenu mnapoipokea neno mukabadilike mara kwa mara mpaka mpate nini? Akili ya Kikristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko hapo mpaka pale? Wangapi tuko pamoja? Pigia Yesu makofi mazuri. Na unataka tusonge pamoja na tuende pamoja. And I want you to think about God, to think about this spiritual mind. And reason together with me, ukaweze kuwaza na tena zaidi, ufikirie huyu Mungu anasema ndiposa niwe kama yeye, nipate akili ya kiungu, nipate akili ya mbinguni. Kwani anatakaje? Na kwani akili ya mbinguni ni ya namna gani? Nataka ujipatie hayo maswali, maana maandiko inasema akili hii ikikosa ujumbe wa Yesu, basi yule mtu atapata, sikiliza, atakosa kubadilika, kwa sababu ndani ya akili yake hakuna chochote kimepandwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go deeper and think more about this. In the book of 1 Corinthians 2:16, in the book of 1 Corinthians 2:16, maandiko inasema Paulo anaongea kuhusu akili hii, na ikiwa haingekuwa kitu cha maana kwa watu, Paulo hangezungumza. Paulo alikuwa ni mtu wa kiroho ambaye alielimika zaidi na akajua akili ya kiroho iko na maana ya ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. The reason why unaona umeamuka na ukawaza nafaa kwenda kanisani ni kwa sababu ndani ya akili ya kiroho kuna kitu. Salimia mtu mwambie akili yako ya kiroho kuna kitu. Salimia mwingine mwambie akili yako ya kiroho kuna kitu, na ndio maana umekuja kanisani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen carefully tunapoendelea. Akili hii ya kiroho ikishapokea ujumbe wa Yesu Kristo, unaanza kuona mtu anabadilika mara kwa mara, anabadilika, anabadilika mpaka anakuwa kiumbe kipya. Lakini ikikosa kunakuwa na taabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, kwa neema ya Yesu Kristo, makatibo le bahanda masaa. Kama tuko pamoja, inua mikono. Kama tuko pamoja, inua mikono yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us continue and see what the Bible tells us. Now let us continue and see. Na nataka unipatie masikio ya kiroho. Listen carefully. Number one, sikiliza. Watu wamekuwa wakihubiriwa kuhusu Yesu Kristo. Wanahubiriwa mwaka huu unaisha, mwaka ule mwingine unaisha, mwaka wa tatu unaisha, wa nne, wa tano, hata wengine wanahubiriwa miaka 20. Lakini unapata ule msukumo wake wa mambo ya kiroho hakuna.
Kwa sababu kwenye akili ya kiroho hakuna chochote kimeingia kule ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka nikuelezee kidogo. I'd like you to think about this. Think about this. Think about this. Jipatie mawazo. Watu wamekuwa wakisikia habari ya Yesu kusulubishwa msalabani. Listen. Sikiliza. Yesu alipokuwa anapelekwa msalabani, sikiliza, kulikuwa na watu aina mbili. Kwanza Wayahudi and the Romans. Sikiliza, twende pamoja. Sikiliza, Wayahudi walisema Yesu ako na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na sikiliza, and the Roman soldiers, askari wakasema Yesu hana makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walisema Yesu ako na makosa, Yesu alikuwa achukuliwe, sikiliza, achukuliwe hatua kwa sababu wamesema ako na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati zile mtu akipatikana na makosa, kulikuwa na njia mbili za kupeana ama za kupeana punishment. Njia ya kwanza ilikuwa ni utandike mtu, na njia ya pili ilikuwa ni umsulubishe wapi? Msalaba. So zilikuwa hizo njia mbili. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Njia ya kutandika kulikuwa na kile tulikuwa tunaita whip. Whip ni kama bakora ambayo ilikuwa inatumika kutandika. Bwana Yesu asifiwe. Now come nearer. Nataka nikuonyeshe hapa. Ile bakora ama the whip ilikuwa inatandika mtu akiingia kwenye makosa, na ikitandika mtu ilikuwa inatoka na nyama. Bwana Yesu asifiwe. The moment imeland, the moment imekupata kwa mgongo, ukitoa ilikuwa inatoka na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Now listen carefully. Wayahudi wakasema Yesu ako na makosa, na sikiliza, askari, the Roman soldiers, wakasema Yesu hana hatia. Now listen, kwa sababu Wayahudi walisema Yesu ako na makosa, wakamchukua yule Yesu wakaanza kumtandika, na kwa sababu askari walisema hana makosa, yule alikuwa anasimamia wakati ule akasema, kile mnaweza mkamfanyia ni mchukue huyu Yesu na mpeleke msalabani ili akasulubishwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Habari ya kuhuzunisha ni kwamba, listen, maandiko inasema hivi, sikiliza, walimtandika Yesu. Yesu alikuwa anapatiwa kiboko pa, ikiinuka inainuka na nyama. Ukisoma hiyo habari unaweza ukalia kama binadamu, machozi inaweza ikaanza kukutoka, maana ni hali ya kuhuzunisha sana. Lakini wakati unahubiria watu habari ya Yesu, ile akili, ile malango ya kupokea Injili, shetani anaifunga. Unapata kwamba hauna picha lolote kile Yesu alipitia, na ndiyo maana unaona hata siku za leo unaweza ukaenda katika market, unaweza ukaenda nyumba tu nyumba ukisema habari ya Yesu, lakini kwa sababu kuna malango imefungwa, akili ya binadamu ama akili ya kiroho ya binadamu inakosa kupokea ujumbe. Ndiyo maana unahubiria watu, na baada ya kutoka mahali pale wanaanza madharau, wanaanza kumtukana Yesu, wanaanza kumkataa Yesu. Why? Kwa sababu malango inayopokea ujumbe huu imefungwa na unapata hawawezi kuipokea. Lakini ninakutabiria katika jina la Yesu, kwako itakuwa open 24/7. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninakunenea siku ya leo, ile malango ambapo ujumbe wa Jehova huwa unapitia katika jina la Yesu itakuwa 24/7 iko open in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen carefully. Na kwa sababu malango ya kuingia kwenye akili yako iko open, ningependa tuweze kuenda pamoja, na kama tuko pamoja, peperusha mkono wako juu, pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema na Yesu alipokuwa anapelekwa msalaba, kuna watu walijitolea, wakajitolea kinagaubaga, wakabeba unyo unyo, wakabeba the whip. Maandiko yanasema walipokuwa wanainua na kumtandika Yesu, kila mara wanamtandika ile ile whip, wasikiliza, inainuka na nyama. Maandiko inasema kitabu Yesu alipiga afike msalaba. Ukisoma maandiko ya kitabu cha Luka kinasema na mwili wake ulipoteza shape. Now listen carefully, mwili wa Yesu ulipoteza the normal shape. Makatoza tamaa. Sikiliza nikuonyeshe hapa. Yesu alitandikwa, akitandikwa nyama inatoka kila mara, whip ina lak, nyama inatoka. Kitambo apige msalaba, watu wakimtazama walikuwa wanaona nyama imetoka, pengine amebaki bones na nyama kidogo tu, maana zile zingine zilikuwa zimeenda. Imagine Yesu anatupitia, anapitia hiyo maumivu, anapitia hicho kilio, akivumilia angalau uokoke. Lakini wakati injili inakuja, wakati injili inahubiriwa, wakati anasema watu wabadilike, ite kataba, shetani anakufungia tu hiyo mlango, unapata una hiyo hekima. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, akili yangu na malango ya kuingia kwenye akili ikafunguka kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. By the time Yesu apige kwenye msalaba, watu wakimwangalia ni kama alikuwa anakaa ghost, maana akichapwa hapa, ikitolewa nyama inatoka hapa, ikitolewa nyama inatoka. Na vile Yesu walitaka kuchapa, kila mtu alitaka kutesti Yesu asikie fimbo inaenda namna gani. So walimtoa nyama kitambo afike kwenye msalaba, alikuwa tayari amepoteza nyama kiasi, pengine amepoteza, ni Mungu alimsaidia tu, pengine amepoteza nyama ya huku, pengine mgongo, pengine ikawa sasa ni kitu kingine, ambapo ukitazama ni kama sio binadamu. Ungemtazama hizo siku, ikiwa Mungu ako na uwezo, pengine ikiwa Mungu atakujalia, atakufungulia kwa ndoto uone, kitambo afike kwenye msalaba. Sikiliza, haungesema yule ni Yesu, haungesema yule ni Yesu, maana tayari alikuwa ameisha kuisha. Na katika hiyo hali wakamuongezea kumchukua, wakamweka kwenye msalaba, wakamweka kwenye msalaba. Listen how this painful it is. Walipomweka kwenye msalaba, wakamgongelea, tayari hana nyama vizuri, wamemtandika, wakamng'oa nyama, wakamng'oa, halafu wakampeleka kwenye msalaba. Wanamgonga hapa, wanamgonga bado hapa, wanamgonga mguu, wanamgonga mguu mwingine, alafu wanamwekelea juu. Imagine sasa hana nyama, ni uchi tena. Hata pengine walimgonga sehemu zingine hatuwezi taja, ikawa haziwezi eleweka, na wakamweka pale msalabani. Maandiko inasema kwa sababu tayari alikuwa amepoteza shape, hata akiwa msalabani watu wengi walimwangalia hawakumjua, maana tayari amepoteza shape. Imagine maandiko inasema akiwa kwenye msalaba alikuwa ana maumivu. So aliwekwa kwenye msalaba kwa muda, kwa masaa. Listen carefully. Kwa masaa. Kwa masaa aliwekwa pale kwenye msalaba. Now listen carefully. Akiwa pale msalabani, listen, akichoka pale msalabani, akitwist kidogo na damu inatoka, ni misumari tu inamshikilia, ni bones inamshikilia hivi, anaumia huko mikono na kule misumari imeshikilia hivyo hivyo, anateseka, anateseka kuteseka. Alabu sana mayana lebrarabasa. Alafu wakati umekuja kuhubiria mtu namwambia Yesu aliteseka kwa niaba yako, ile malango shetani anaifunga, unapata ile akili ya kiroho, hakuna kitu.
Unapata repentance kwako ni ngumu, unapata kubadilika kwako ni ngumu. But I speak in the might of the name of Jesus Christ. Wewe uliyekuja mahali hapa, hiyo neema ya kuona Yesu aliteseka kwa ajili yako ikakufikie, ikakugusa kwa jina la Yesu Kristo. Ningekuwa wewe, ningeinua mikono tu kumwambia Mungu, Yesu ulipitia maumivu. Just take one minute, take one minute ukiwa umeinua mikono. Mwambie Yesu ulipitia maumivu, ulipitia maumivu. Wacha tu nitubu niseme mimi nitakaa ndani yako. Seriously, if you believe this, kama hii iko kwenye akili yako ya kiroho, mwambie Yesu tu ulipitia maumivu, maumivu makali, nyama ikatoka kwa mwili wako, damu ikatoka, ukashikiliwa na misumari pale msalabani. Jesus, Yesu, Yesu, nakubali tu, nakubali msaada wako, sitakataa msaada wako, sitakataa nguvu zako, sitakataa Yesu. Seriously tell Jesus, I see the pain of Jesus. I will see the pain of Jesus. Purely hata kama kuna dhambi umeficha mahali, mwambie Yesu, I stop that sin, ninaiacha kwa ajili ya kuona mateso yako. You were there for me when I was not there. Ulikuwepo Yesu ukiteseka kwa ajili yangu wakati sikuweko Yesu. Jesus, I accept. I accept this, my Father. I accept, Lord. Makata balabasa. Libra kofi katabayandi. Lebalabasaya makata. Lisekere bayandaba. Masababababa. We accept this pain, Lord. We accept that you went through pain, and we accept to change, God. Oh, Jesus. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. I believe all of us who are here, I believe kufikia hapo tunaona kwamba Yesu mwenyewe alipitia maumivu. Kando na hayo, maandiko inasema kuna maumivu mengine alipitia. Maandiko inasema alienda kuzimu, lake of fire, akakaa masaa 6. Kwa hivyo sikiliza, wachana na hii ya msalaba, hata pale msalaba, hata pale hell, maana Yesu alikuwa mwanadamu akasulubishwa akapatiwa utukufu. Na ulize pale hell aliingia masaa 6 kabla atoke, akapitia maumivu ya kuzimu. Akaipitia yote, akaipitia yote. Baada ya kuipitia akapata victory, hata alifufuka na wengine na akaja. Na ndio maana leo tukisema Yesu ako na utukufu, watu wote wanafaa kukubali bila kukataa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tunasema mpaka hapo lazima tukubali Yesu? Malabashandaba. Inua mikono yako kama unasema lazima nikubali Yesu. Imalabalaba. Mikono yako chini. Now listen this. Mtu yeyote, sikiliza, amekubali Yesu, kuna vitu hawezi bishana nazo. Mtu yeyote akili yake imepokea ama gate to mind iko wazi. Sikiliza, gate to spiritual mind iko wazi. Sikiliza, kuna vitu huwezi kataa. Salimia mwenzako, mwambie kuna vitu huwezi kataa. Na kitabu cha Jude number 5, kitabu cha Jude number 5, maandiko inasema, kitabu cha Jude number 5, kitabu cha Jude number 5, the book of Jude number 5, maandiko inasema number 5, ukisoma maandiko inasema kuna watu walikubali Yawe, kuna watu walikubali Yawe, walikubali Mungu pale Misri, na baada ya kukubali Mungu wakatoka. Walipotoka wakiwa kwenye safari, wakakataa ule Mungu. Walipomkataa, maandiko inasema pale kitabu cha Jude number 5, naye Mungu akawaharibu, akawaangamiza wote ambao hawakuamini.
Think of this now. Listen this, twende pamoja. Akili ya kiroho, sikiliza, kuna ujumbe inapokea wa kutoka mbinguni, na ukishapokea ule ujumbe, sikiliza, unaanza kukaa wewe ni mtu ambaye umebadilika. Na listen, twende pamoja. Na inafika wakati mwingine, kwa sababu maandiko inasema inafaa uchunge akili yako isipokee ujumbe ambao ni sio wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unafaa kuzuia akili yako isipokee ujumbe ambao sio wa Mungu. Lakini maandiko inatuambia, sikiliza, hawa watoto wa Israeli walipokuwa kwenye jangwa walifungua geti zao, walifungua malango ya kuingia kwenye akili, wakaanza kupokea ujumbe tofauti. Shetani akawapatia ujumbe tofauti, lakini alipowapatia, maandiko yanasema wakaanza kutoamini, wakaanza kutoamini. Ikafika mahali sasa hawaamini Mungu tena. Walipofika mahali ikawa hawaamini Mungu tena, maandiko inasema na Mungu akawaangamiza wote. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. Mtu akikosa kuchunga akili yake asipokee, sikiliza, ujumbe ambao sio wa kweli, ujumbe ambao ni wa kishetani. Ukikosa kuzuia, sikiliza, ukiingia ndani, sikiliza, huwa unaanza kubehave, tabia yako inaanza kuwa ni kama ile ya kishetani, lakini ujumbe ule wa Mungu uko ndani yako. Sikiliza, ukikaa pale peke yake unaanza kuona tabia ya kiungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, kuna watu wanasema, sikiliza, kuna watu huwa wanasema ikiwa mimi niko na niliumbwa na Mungu, hakuna siku nitaharibiwa, hakuna siku Mungu atanimaliza, kwa sababu mimi niliumbwa na Mungu na watu wote ni wa Mungu. Na ukifungua kitabu cha Jude waambie kinasema namba 5, kinasema hivi: yeyote alitoka Misri na katikati akamkataa Mungu akakosa kumwamini aliharibiwa. Atakwambia hiyo ni uongo. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu akili yake hajaichunga, ameiruhusu ipokee ujumbe muovu, ujumbe ambao ni mbaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tunaposonga mbele, nataka uone kwa nini Mkristo na kwa nini mtu wa dunia wako katika taabu. Now listen, we have a gate here. We have good and also evil information. Now listen, ule ujumbe utaingia kwa akili yako ambao ni mzuri, ndio unakubadilisha, lakini ule utaingia ambao ni mbaya unakufanya uwe mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Now listen, maandiko inasema kazi ni kazi ya mwanadamu kuhakikisha ujumbe ambao sio mzuri hauwezi ukaingia hapa. Ni kazi ya mwanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na ndio naona mtu anahubiriwa, lakini baada ya kuhubiriwa, sikiliza, anakataa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ujumbe mwingine ambao unazuia huu ujumbe kuingia ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now verse 6 inasema, now listen, verse 6 inasema malaika ambao, sikiliza, malaika ambao, sikiliza, malaika ambao walimkosea Mungu, maandiko inasema waliondolewa mbinguni, wakaondolewa mahali patakatifu na wakaingizwa, maandiko inasema wakaingizwa katika giza, wakawa sasa wanatesekea kule katika giza, mahali ambapo kuna minyororo ya kishetani. Now listen carefully, twende pamoja. Ukienda kuhubiria mtu ujumbe huu, sikiliza, kuna wale wataukataa, wengine kuukubali. Wale wanakubali ujumbe huu Ni wale ambao ndani ya akili zao za kiroho, sikiliza, wako na msimamo imara wa kupokea ujumbe wa kutoka mbinguni. Lakini wale ambao wamepatiwa ujumbe na shetani, sikiliza, ukiweka ujumbe huu huwa wanaukataa, lakini ukileta ujumbe ambao sio wa Mungu wanaukubali. Sema sio mimi kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tuende mbele na tusonge. Maandiko inasema na hao malaika watangoja hukumu. Na mtu anasimama anasema hakuna vile Mungu atanihukumu. Hakuna vile Mungu atanihukumu, maana aliniumba. Uko na hiyo kwa sababu kwenye akili yako hiyo kitu haijaingia. Lakini wale wamesema kwa roho kabisa na wale wanaelewa mambo ya kiroho wanajua ikiwa malaika watahukumiwa na ikiwa watoto wa Misri walihukumiwa, na mimi nikikataa nitahukumiwa. Ikishaingia kwa akili ya kiroho utabadilika wewe mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Verse 7. Verse 7 inasema kulikuwa na Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa miji kama ya leo. Na maandiko yanasema na watu wa nyakati zile wakakataa sheria za Mungu, na Mungu akatumana na wakamalizwa. Ukihubiria mtu leo anakuambia hakuna kitu kama kumalizwa. Why? Kwa sababu ndani ya akili yake, sikiliza, ndani ya akili yake hii kitu amekataa isiingie. Nataka nikupeleke polepole ili tuelewane. Wewe ukiwa na ile akili ya kibinadamu na akili ya kishetani, ujumbe wa Yesu ukija huwa unakataa. Lakini ukiwa na akili ya kiroho, ujumbe wa kiroho ukija huwa unapokea. Na ndio maana unahubiria mtu unamwambia kwamba utahukumiwa kama Sodoma na Gomora, anakuambia hakuna kitu kama hiyo, na anakufa akiwa hivyo na anaisha tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na ulise, nataka tuingie ndani zaidi na Mungu atatusaidia. Kitabu cha 1 Corinthians 15 verse 52. Kitabu cha 1 Corinthians 15 verse 52. Maandiko inasema, sikiliza. Paulo akatuandikia pale akatuambia, in a twinkling of an eye, in a flash. Yani, hebu kila mtu funga macho na ufungue. Funga macho na ufungue. Afungua. Ukifunga tu, twinkling ni vile unaonanga unaangalia mtu. Unamwangalia hivi alafu unafunga. Simon, unanipata vizuri? Unaangalia hivi alafu unafunga. So Paulo akiandika pale alisema ukifungua jicho na ufunge utapata tu mwisho wa dunia umefika. Bwana Yesu asifiwe. Now listen, ukiambia mtu hakuna vile utajua dunia ikiisha. Sikiliza, Yesu atakuja kama mwizi, utashtukia tu. Sikiliza, in a blinking of an eye ama in a twinkling of an eye utapata tu dunia imeisha tu. Ni kama vile unafunga macho na kufungua, utapata dunia imeisha. Ukiambia mtu kaa kwa Yesu, badilisha mienendo, tamani kutafuta Mungu, mbingu dunia inaisha na tunaenda kwa Yesu, atakwambia hata Elija waliambia watu hivyo na bado kunaendelea. Why? Kwa sababu malango akili yake imefungika. Ukiweka ule ujumbe hauingii ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Kuna kitu huwa ninawaza mimi mwenyewe na ninataka nikupatie mawazo ili tuende pamoja. Wacha hii iingie kwa akili ya kiroho, ipatie nafasi. Wangapi wanasema wataipatia nafasi? Mkono wako juu. Now listen carefully ili tuende pamoja. Sikiliza, tuende pamoja na nataka uipate vizuri. Imagine leo nikihubiri hapa, sekunde moja dunia iishe, utapata hii microphone iko hapa chini, utafute Daniel ya yuko, utapata dunia imeisha tayari. Alafu unasema wapi wapi Apostle Daniel, wapi ako wapi? Ashaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale ambao, sikiliza, pengine Yesu aje, sikiliza, aje sasa, lakini wale ambao, sikiliza, tunakaa, imagine sasa Yesu aje leo dakika hii. Wengine mkisafiri kwa gari, pengine driver ameokoka, upate gari sasa inaenda bila breki na bila Sikiliza, bila brake na bila driver, unaona tu imesimama na kuisha, hayuko. Ukiuliza driver haonekani, ukiuliza seatmate haonekani. Hauoni ni hali hatari. Wengine mnakwenda nyumbani mkibeba nyama na sukuma unapelekea mke, unafika unapata hayuko. Ama unaenda unapata bibi, watoto hawako tayari washaenda. Hiyo itakuwa hali ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukihubiria watu hivyo wanakuambia hapana. Kwa nini? Kwa sababu akili yake haitaki kupokea mambo haya, sababu amefunga ule mlango kuhakikisha hakuna chochote kinaingia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this ili tuweze kwenda pamoja. Listen this ili tuweze kwenda pamoja. Kuna kitu kingine huwa kinafanyika. Tunaweza tukawa kanisani wiki moja, wiki mbili, unapata mmoja ameaga dunia, ameenda. Sikiliza, huyo amemaliza safari yake. Wakati nakwambia Shadrach, prepare yourself fully, jipange vizuri, end time, end time, unaweza ukaacha hii dunia, lakini unapata ni mzaazaa kidogo kidogo, tunasikia bwana Shadrach hayuko, kidogo kidogo tunasikia Apostle Daniel hayuko, tunasikia fulani fulani Simon hayuko, tayari mwisho wake umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa mtu ambaye ako katika kiroho, pigia Yesu makofi mazuri. Inafaa mtu ambaye ako katika kiroho, pigia Yesu makofi mazuri, akaichukua hii neno, akaichukua kwa uzito na kujua kana ya kwamba ni kweli Yesu ametumana kwa ajili yangu, ni kweli ujumbe huu ni wangu, ni kweli hii warning kwamba dunia inaisha ni yangu, na akaichukua kwa mikono miwili. Wangapi wanasema tutaichukua neno kwa mikono miwili? Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Na ikiwa uko na akili ya kiroho, kuna vitu unafaa kufahamu. Na ningependa ujipatie mawazo. Ikiwa uko na akili ya kiroho, kuna vitu unafaa kufahamu. Kuna vitu unafaa uwaze kuanzia sasa. Maandiko inasema pale kitabu cha Jude, sikiliza. Na ibilisi shetani yuko na Mungu yuko na malaika wako. Now listen carefully. Kukawa na mhubiri mmoja anaitwa Musa. Maandiko inasema ikafika siku, sikiliza, Mungu akamuua. Mungu akamuua. Lakini malaika ambaye anaitwa Archangel Michael na shetani, maandiko inasema wakaja kupigania mwili. Wakaja kupigania nini? Mwili. Sikiliza, shetani anadai mwili huyu ni wake na malaika anadai mwili wa Musa ni wake. Now listen. Imagine shetani, sikiliza, anampika farasi, sikiliza, sikiliza, twende pamoja. Anapigana na Musa kuanzia alipoitwa. Unajua Musa alipoitwa ilibidi afichwe na aweke kwenye maji ili asipatikane auawe. Ni shetani anamuinda, anawinda mwili wake mpaka siku ya kifo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na huyu ni mhubiri ambaye hako na mafuta, hako na anointing, hako na anointing ndani yake. Lakini sikiliza, tangu alipozaliwa shetani anataka mwili wake. Bado Mungu anampatia upako, shetani anamtaka, na bado ameuawa na Mungu, shetani anamtaka. Now listen this. Wewe ambaye umekuja kwa Yesu Kristo, shetani anakutaka, na sio leo peke yake. Hata ile siku unaanga dunia uende, bado anakutaka. Pigia Yesu makofi mazuri. This is the truth. Na huu ni ukweli ambao watu hawataki kujua. Wewe ambaye umeamua ni Yesu, sikiliza, ujumbe huu upatie nafasi uingie kwako. Shetani anapigana kwa ajili yako usiku na mchana, anapigana usiku na mchana na kutafuta mpaka dakika ya mwisho. Imagine mtu ambaye ako na upako kama Musa. Shetani anapigana na malaika ili wachukue mwili, ili achukue mwili, iwe mwili umeenda na shetani, lakini Mikaeli akaenda na mwili. Now listen carefully. Ikiwa Musa amepigana vita mpaka kifo, wewe unataka upigane vita ziishe leo, is it possible? Hiyo ndio swali langu. Is it possible umalize vita leo?
Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kweli Musa akiwa na ule mwili alishinda vita kwa Farao, akashinda vita katika, sikiliza, vita katika wakati walikuwa wanaenda kwenye vita, akashinda pia, akainua mikono, watoto wake wakaenda vita, akashinda, lakini bado shetani anamfuata mpaka dakika ya mwisho. Now this is my question. Ikiwa sisi ambao tuko na Yesu, sikiliza, ikiwa utakaa chini, unajua kuna watu wanafundishwa mafundisho, unaambiwa umeshinda vita, alafu uendi kanisani usome Biblia uombe, alafu you say nimeshinda vita. Is it possible? Pigia Yesu makofi mazuri. Is it possible huo umeshinda vita? Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully, twende pamoja mpaka saa hii. Ikiwa uko na akili ya kiroho, ujue kwamba uko katika vita 24/7, na mtu asikudanganye kwamba umemaliza vita. Kile huo unashinda, ile vita inakuja unashinda, ingine inakuja unashinda, lakini vita ni mpaka dakika ya mwisho, hata wakati umeaga dunia. Sikiliza, ukisafiri hivi uingie paradise, bado kuna vita. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, tunaposonga mbele na Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen, nataka ujipatie akili ya Kikristo ndio uone mambo vile inakuanga. Now listen, twende pamoja. Listen, twende pamoja. Ukisoma maandiko, nataka pale nitaje, alafu tusonge mbele. Maandiko inasema, na siku moja, sikiliza, twende pamoja. Kukawa na mtu ambaye tunamuita Joseph. Kukawa na mtu ambaye tunamuita Joseph. Maandiko inasema aliteswa, akawekwa ndani ya shimo, akaenda Misri. To summarize, akaenda kule Misri kwa Farao. Maandiko inasema akawekwa kwenye gereza. Now listen, akiwa kwenye gereza, sikiliza pale, ikawa kulikuwa na wale wafanyikazi wa Farao. Kuna cup bearer, yule mtu alikuwa anaangalia chakula kama iko na sumu kabla mfalme hale, na kulikuwa na mwingine wa kupika mikate. So ikawa na wao wamekosea, wakaletwa gerezani. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikupeleke vizuri ili tuelewane vizuri. Yosef alikuwa na akili ya Kikristo, alikuwa na akili ya mbinguni. Sikiliza, twende pamoja. Wakati alikuwa jela ama wakati alikuwa amefungiwa pale, sikiliza, hakuona kama ako kwenye mateso, aliona ako kwenye mafundisho ya Yesu Kristo ama mafundisho ya kiungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na akiwa pale, sikiliza, wakati alikuwa gerezani, maandiko inasema hata alikuwa anapokea maono. Sikiliza, twende pamoja. Hata cupbearer na yule alikuwa anapika mikate kwa mfalme wa Farao, wakati waliota ndoto, sikiliza, Yosef alikuwa katika kazi ya kutafsiri. Kwa nini anatafsiri ndoto zao? Kwa sababu wakati alikuwa jela hakuwa anaona kama ako jela, alikuwa anaona anapitia shule ya kiroho. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, akili ya kiroho lazima uikamate vizuri, uikamate kama Yosef. Wakati Mkristo anapitia mateso, ako katika shule ya kiroho, hayuko katika mateso ingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Yana makataba, maandiko inasema na Yosef alipokuwa kwenye jela, alikuwa kwa kazi yake ya kutafsiri ndoto, hata kuendelea kuona maono ili kusaidia watu wengine. Sikiliza, tuelewane.
Vizuri, watu ambao ni wa kiroho, wakati hali ngumu inakuja, sio kwamba Yesu amekuacha, sio kwamba Yesu amekutenga, lakini umewekwa pale ili upitie shule la kiroho na ili uendelee kukua kiroho. Maana maandiko yanasema wakati Yosef alifahamu hii, alikaa kwenye jela mpaka akangojea siku zake zikaisha, na zilipoisha, maandiko inasema akatokea kama msaidizi wa Farao, akawa ni minister katika nchi ya Misri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nikwambie siku ya leo, wewe ambaye uko mahali hapa, zile taabu unapitia na ile shida unapitia, usiruhusu shetani ya kuongeleshe, wala usiruhusu ibilisi ya kuongeleshe. Ni shule tu unapitia, na baada ya muda kidogo tu, ile kazi Yesu alikuitia, ile kazi Masia alikuitia, utaitenda tena kwa nguvu. Amakato ya tamaa, inua mikono yako, sema ile shule ninapitia ni kwa muda ninatoka. Sema ni kwa muda ninatoka. In the mighty name of Jesus. Hiyo tu ni preparation. Na. Erabakatabayanda. Kuwa na akili ya kiroho. Sema ni kwa muda tu, ni kwa muda tu, na ninatokea ili nifanye kazi ya Bwana. Praise the name of the living God. Shout hallelujah to Jesus Christ. Now listen this carefully. If you are together, raise up your hands. If you are together, raise up your hands. God does not train human being. Mtu ambaye amekuja kwa Yesu Kristo, akija kwa Yesu Kristo, Mungu akikuleta katika shule yake ya kiroho, kuna kitu anataka upokee kwa akili yako, na ndio naona kuwekwa jela inakuwa necessary ili uendelee kuwa sikiliza, kutengenezwa kwa ajili ya hapo mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ili tuende pamoja. Uliokoka mwaka jana, lakini ile shule yako ya mateso ya kiroho haujapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na watu wale wanakudanganya. Ukija kwa Yesu lazima upitie hii shule. Hata kama umetoka theology, lazima upitie hii shule. Kuna ile shule Bwana Yesu anakupitisha, ndio baada ya kuipitia huo umekomaa, na ni lazima kwa kila mtu. Yesu alipitishwa pale na akakomaa. Hata sisi tunapitia ndio tuweze kukomaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ikiwa umeokoka mwaka jana na ikafika leo, praise the name of the living God. Kuna mambo magumu pengine umekuwa ukipitia. Sikiliza, hiyo ni masomo yako. Salimia watu wawili watatu, waambie hiyo ni masomo yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, there is something I like to mention there, na Mungu atakusaidia. Now listen this in the book of Luke 15, 16, 17 and 24. Luke 15, 16, 17 and 24. Listen what the Bible tells us. Maandiko inasema hivi, na ufalme wa Mungu unafananishwa. Listen carefully. Sitaki upotee tafadhali. Maandiko inasema unafananishwa na hivi, na mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto, lakini katika wale watoto wote mmoja akasema nataka kwenda, akapatiwa ruhusa akaenda. Listen, this twende pamoja. Ukiomba ruhusa kwa Mungu mwache, atakupatia. Are we getting it? Bwana Simon, ukiambia Mungu sikutaki, atakuacha roho safi, kwa sababu wakati umeamua kumkataa yeye anakupatia ruhusa, unaenda. So maandiko inasema yule mwana mpotevu akaamua kupotea mwenyewe na Mungu akampatia ruhusa, lakini maandiko inasema alipoenda, verse 16 inasema, sikiliza, ikawa anakula na nguruwe. Sikiliza, akawa anakosa chakula. Ukisoma pale 16, 15, 16, 17, ukisonga mbele, maandiko inasema na akaomba watu wamsaidie na chakula, watu wakamkataza.
Now listen, hiyo haimaanishi kile chakula unaona, lakini hii inamaanisha alipopatiwa ruhusa aende kwa giza, alipopatiwa ruhusa aende kwa giza, alipoenda kwa giza, there was no mercy. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wa dunia unaweza ukadhani ukimwacha Mungu ukae na wao watakuhurumia. No. Ukiona mtu wa dunia anakuhurumia ni kwa sababu anataka akutoe kwa Mungu. The moment amekutoa hawezi akakuhurumia tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwana mpotevu alipotoka kwa baba, sikiliza, kule alikoenda alipokelewa vizuri, akapokelewa vile anataka, lakini baada ya muda kidogo, baada ya kunaswa, sasa akaachiliwa taabu zote, hata za kula na nguruwe, hata kulipwa alipwi. Now listen, ukiona watu wanakutupia, sikiliza, mtego wa kutoa kwa Mungu, wanakutupia mtego wa kutoa kwa Mungu, ile time wanakutupia mtego wa kutoe ni wazuri, lakini ukishatoka, sikiliza, unasimama kivyako. Pigia Yesu makofi mazuri. So in darkness there is no mercy. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema na wakati alipokuwa narudi, yule, sikiliza, mwenye boma akamwambia, mwanangu, ulikuwa umekufa, lakini kwa sababu umerudi, you are alive. You are alive. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, listen this, tunaposonga pamoja. Ukiwa, sikiliza, ukiwa katika Mungu na ukiwa umesimama katika mambo ya kiungu, sikiliza, sikiliza. Nataka nikueleze hivi, twende pamoja. Ukikaa kwa mfano watu 10, mko watu 10 na wewe mmoja ndio umeokoka. Sikiliza, hawa watu 10 ambao ni marafiki wako pale ili wakunase. So wewe ndio umeokoka out of 10 people, hawa 9 wako pale wakunase. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mmoja kwenda yule mwingine, watakuwa tu wanakutupia tu maneno ya kukutoa, wanakutupia tu. Siku ile watakunasa, wewe pia utakuwa kama wao. Na ndio naonanga ukiwa hauna marafiki ambao wameokoka, uwe na marafiki wengi wa dunia. Sikiliza, tukihesabu marafiki 100 ambao hawajaokoka, wewe ndio wa 101. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaikaa na watu wawili ambao hawajaokoka na wewe ndio watatu. Inakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nne, tano, mwaka ukiisha unakuwa wewe ndio mtu wa tatu ambaye hujaokoka, kwa sababu wamekunasa tayari. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully ili tuende pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this ili tuende pamoja. Now ukija kwa Yesu na ukubali akupatie hii akili ya kiroho. Hii akili ya kiroho Mungu anakupatia na anakufanya uwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanya uwe mfalme. Na ukishakuwa mfalme anakupatia upako wa kutawala even the cities. Pigia Yesu makofi mazuri. Anakupatia uwezo wa kutawala even the cities. Pigia Yesu makofi mazuri. Now look at this. Abraham alikuwa ni mtu wa Mungu. Listen carefully. Abraham alikuwa ni mtu wa Mungu. Listen this. Na akiwa ni mtu wa Mungu, sikiliza, alikuwa na kazi yake kama mtumishi, na kazi yake ilikuwa ni ya kutawala the cities, the towns. Listen, kazi yake ilikuwa ni kutawala the cities and the towns. Listen, wakati Sodoma na Gomora ilikuwa inataka kuharibiwa, listen carefully, kuna wale walikuwa wanakaa Sodoma na Gomora, lakini hawakujua ni nini kinaendelea Sodoma na Gomora. Lakini Abraham, kwa sababu ni mfalme pale, alikuwa anajua.
Basi wakati alijua Sodoma na Gomora inaenda kuharibiwa, akaenda kwa Mungu akaanza kumuuliza, na kabla uharibu Sodoma na Gomora, je, ukipata watu 50 utaifanyaje? Je, ukipata 45? Je, ukipata 30? Je, ukipata chini ya hiyo? Je, ukipata 20? Je, ukipata 10? Now listen, wakati uko pale Sodoma na Gomora una enjoy life, una enjoy life. Kuna mtu mwingine ambaye ni msimamizi wa Sodoma na Gomora katika kianga kule katika anga. Sikiliza, anaongea na Mungu, anamuuliza tafadhali, na ukipata hivi kutaendaje? Na ukipata hivi kutaendaje? Lakini pale Sodoma na Gomora kuna wachungaji wengine ambao wanaendelea kusema Mungu ni mwema, lakini yule anasimamia the city ako na akili ya kiroho na ni hapa ndiye anasimamia Sodoma na Gomora, lakini wale wako pale hawana hiyo akili, wako pale wakiambia wale wengine kunaenda biashara zinaenda kuwa nzuri, wako pale wakiambia watu makatoza ya mali zinaenda kuwa nzuri, wako pale wakiambia watu kutanyesha, lakini hapa ako na akili ya kiroho, ako pale anaona danger inakuja Sodoma na Gomora. Now listen carefully, listen carefully now. Kila city everywhere, any city kama Mtituni ama town kama Mtituni, any town kama Nairobi, kuna yule mtu Mungu anachagua, anasema nimekupatia hiyo city. Chochote kinafanyika kwa hiyo city ni wewe mwamuzi, kama Abraham. Na ndio naona wengine wanafanya kazi hapa Mtituni, mtu anaona sasa leo biashara imekuwa nzuri, lakini kuna mwingine hapo na Mungu anamwambia Mungu, ulikuwa uharibu hiyo biashara leo, lakini tafadhali Mungu wapatie muda, lakini ako pale hajui chochote. Praise be to the name of Jesus. Now listen carefully. Kwa nini Mungu anachaguanga watu ambao wanajua kile kinaendelea every city? Those are the reporters of God. Na Mungu akitaka kufanya chochote lazima aongee na wao. Pigia Yesu makofi mazuri. Lazima aongee na wao. Listen this ili tuelewane vizuri. Wakati sikiliza, Saul the Paul alikuwa anaelekea Damascus. Listen carefully. Kuna kitu sikiliza kilitendeka kwake on the way. Mbingu ikashuka kwake, akawa blind. Now listen, alipoongeleshwa, sikiliza, aliendelea na safari ya kwenda Damascus. Lakini nani alikuwa anatawala Damascus? Ni Ananias the priest. Aliambiwa sasa kuna mtu anakuja ambaye anaitwa Paul, ambaye ni Saul, anakuja. Akija utamwombea Roho Mtakatifu, kwa sababu katika Damascus Ananias the priest ndiye alikuwa anasimamia Damascus kwa mambo ya kiroho. Wale wachungaji wengi wako pale, walikuwa pale Damascus, hawakuwa na hiyo cheo, ilikuwa na priest mmoja Anania. So chochote Mungu anataka kufanya kwa Damascus, hapo Damascus ilikuwa sasa aongee na Anania, Ananias the priest. Bwana Yesu asifiwe. Now listen carefully, twende pamoja. Mungu akiona mahali hakuna mtu, ni kama wakati nilikuwa nakuja Mtituni, hakukuwa na mtu yoyote wa kujua kile Mungu amepanga kuhusu Mtituni. Mungu akinituma huko, aliangalia katika anga na akasema, there is nobody, I am sending you there. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote kanisa linakuja kupandwa, kanisa mpya inakuja, ninajuanga kwa anga. Bwana Yesu asifiwe. Na anything I say it happens. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully, twende pamoja. Ukiwa wewe unasimamia anga, sikiliza, chochote Mungu anataka kutenda anakujulisha. Sikiliza, si lazima uwe na washirika. Unaweza ukawa na washirika wawili, unaweza ukawa na 50 au 100. Sikiliza, lakini kile cha maana ni kwamba ndio Mungu atende chochote pale, anaongea na wewe kwanza. Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inasema na mtu huyo lazima awe na akili ya Kikristo, awe na akili ya kiungu. Na kwa jina la Yesu ninasema inaanzia kwako, in the mighty name of Jesus.
Now listen carefully. Kuna wakati mwingine na struggle sana. Nakuja kwako nakwambia God has told me 1 2 3. Unaniambia mimi sio mwenye boma. Kuna watu hapa hata wengine nashukuru mliokoka. Nakuja nakwambia Mungu amepanga hivi na hivi kuhusu boma yako. Kidogo kidogo nikitoka nasikia fununu. Ulisema mimi sio mwenye boma. Now listen. Ikiwa nimepatiwa uwezo wa kusimamia hii city, je, boma? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen ili twende pamoja. Listen ili twende pamoja. Unaweza ukaenda kwa mhubiri akakwambia mambo itaenda sawa hivi, na uje kwangu nikwambie mwezi fulani itaenda vibaya, mwezi huu itaenda hivi, mwezi huu itaenda hivi, alafu uone mimi ndio mbaya. Mimi si ati ni mbaya, ni kwa sababu I am watching the city. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, in the book of Psalms 127:1 inasema, and God, listen, protects those who listen. Hapo inasema Mungu anajenga, and number 2, Mungu, sikiliza, analinda wale ambao wako na akili, sikiliza, na akili ambayo imesimama imara, a steadfast mind. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, nataka unipate vizuri. Listen this carefully. Nataka unipate vizuri hapa. Imagine wakati wa Abraham, watu walikuwa wanafanya biashara vizuri, wanafanya kila kitu vizuri, lakini mwenye anajua itaharibiwa ni Abraham peke yake. Anaomba, anaomba. Now listen, mwenye alijua Paul amebadilika, anakuja Damascus akiwa mtoto ambaye amebadilishiwa maisha yake na Mungu ni Anania. Now this is my question. Chochote Mungu anatenda katika any city, listen, lazima kuwe na huyo kuhani amepewa hiyo taji na hicho kiti katika anga. Na ninataka kunena hivi ili twende pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Amos 3 kinasema hakuna chochote Mungu atatenda bila kuwaambia watu wake. Lazima aseme. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, kwa sababu sitaki nichukue muda mrefu. Now listen this. Like nowadays, nikiwa huku kama Sunday, most Sundays hata leo nafikanga kanisani saa 10 niko hapa. Ninaomba mpaka saa 11. Kuna kitu na tunaongea na Mungu. Hakuna mtu anajua, lakini niko na huzuni ndani yangu, kilio tena zaidi. Mungu amekuwa akizungumza na mimi. Kuna ujumbe nilisema hapa kwamba kunaweza kukatokea shida katika shamba, upate watu mazao imekuja, lakini wadudu wamefahamia. Na ningekuwa nikililia Mungu abadilishe hiyo hali, lakini bado imekuwa ngumu. Leo tu nikiomba Mungu akaniambia, wachana hata na kunyesha watu wapande izaa. Kuna sehemu mingi zitakuwa dry, itakuwa inanyesha kuna kauka, inanyesha kuna kauka. Kuna sehemu za Machakos mtapanda na zitakauka. Na ikawa ninaumia ndani ya moyo, na nikauliza, mimi najua hivi, lakini ukipitia kwa mahubiri YouTube, ukipitia kwa mitandao, ukipitia kwa crusade, watu wanasema kunaenda kunyesha na mavuno itakuwa mingi. Na nikawa nakiuliza, who is speaking the truth? Na nikaja hapa nikamwambia Mungu, na hawa watu ninahubiria, wengine wanategemea shamba, wengine wanategemea hivi, lakini Bwana amenena nami leo kwamba hata kama hali itakuwa ngumu, mtakula na mshibe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hautapoteza chochote. God is planning to kuleta mwezi mzima bila mvua haswa, na ikinyesha inanyesha mara moja, ukipanda inamea inakauka. Jana tena ile ya kuza. Na ikawa nikiuliza Mungu, kwa nini hata kidogo tu kusinyeshe hata miezi miwili, watu wamepate angalau tu ndio tusikuwe na kiangazi kigumu.
Bado naendelea kuongea na Mungu, lakini as now things are, as now things are. Sikiliza, ni mvua inanyesha, unapanda zinakauka, unaingia tena zinakauka, zinameamea kidogo zinakauka. That is how things are. Not unless Mungu aamue kubadilisha. Vile Mungu alienda, alituma Yona Nineve, akawaambia waambie disaster inakuja. Kidogo kidogo akabadilisha. Not unless Mungu aniongeleshe aambie ibadilike. Things are like that. Na mimi nalilia Mungu hapa, nalilia Mungu hapa, lakini watu wengine wanakaa hali yao ya maisha ya kawaida kawaida tu, na inaweza ikawa ngumu. Kwa hivyo kile najaribu kusema ni kwamba Mungu akitazama mji hapo na yule mtu anatumia. Bwana Yesu asifiwe. According to God, ile mvua amepanga inyeshe ni inyeshe Januari ikikuja kuisha, lakini hii season yote inakuja inanyesha, kuna kauka, inanyesha, kuna kauka, angalau miti isikauke na wanyama wa porini na wanyama wale ambao wanategemea nyasi kama ng'ombe isikauke. Lakini kile nataka kusema ni kwamba hatuwezi mlaumu Mungu kwa vyovyote vile, anajua kwa nini afanye hivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. I tend to say something from the Bible. Abraham alikuwa na nephew ambaye anaitwa Lot. Sikiliza, wote walikuwa na mifugo, walikuwa na mifugo ya kulisha, na ikafika mahali Lot, sikiliza, alikuwa na mifugo na Abraham alikuwa na mifugo, lakini kuna tofauti hapa. Maandiko inasema Abraham alichaguliwa kusikiliza, kuangalia kile kina happen in a city, kile kitatendeka, lakini Lot hakuchaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukisoma Biblia unaona ilifika mahali hata Lot mwenyewe ikafika mahali hata akakuwa mtu wa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Akawa tu ni mtu wa pombe na baadaye laana ikamfuata, ndio akawa na kizazi kinaitwa Ammonites na vizazi vingine. Now listen carefully. Unaweza ukawa na jirani, unaweza ukawa na kanisa jirani wanakusanyika, lakini ikawa ni kanisa moja Mungu amechagua kujulisha kile kinaendelea, na wakati hiyo kanisa inaongea, wengine wanapiga vita, na ilikuwepo hata wakati wa Abraham hivyo tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now kile najaribu kusema hapa ni kitu kimoja, ili tuende pamoja na Mungu atatusaidia. Tukienda kumalizia, nimekuja kujua kwamba Mungu wakati wowote anatenda jambo, anatenda kuleta uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkipanda zikauke, usikasirikie Mungu. Ukipanda ukose kuvuna, usikasirikie. Omba Mungu tu, mwambie Mungu tu, leta mvua. Akikusikia kama vile alisikia watu wa Nineve, alete mvua, hiyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. So mukue, sikiliza, mukue mbioni na mjitolee kuomba Mungu abadilishe hii anga. Ikiendelea hivi kunyesha Januari, kuna watu wataumia. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa hivyo kama kanisa na sisi tunafaa tujitume katika hali ya kuomba, ili jambo kama hili likipatikana katika sehemu tofauti, tuwe tumejiandaa na tunajua ni Mungu anatenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this in the book of Isaiah 54:17. Maandiko inasema, no weapon formed against me. Listen, hakuna silaha lolote limetengenezwa kinyume na mimi litafanya nini? Litafaulu. Now listen carefully. Mungu anapeanga shetani nafasi ya kutengeneza silaha, lakini ikirushwa kwako inakosa kufaulu. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri. Na ikikosa kufaulu, ndipo ushindi wa Mungu unapata kuonekana. Listen carefully. Kuna watu wengi watakupiga vita hata katika kazi yako, hata katika kuabudu kwako. Listen, wamepewa ruhusa ya kutengeneza silaha, lakini ikirushwa kwako unaikamata na unaiharibu.
Na unapenya. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka uwe na akili ya Kiukristo. Akili ya Kiukristo ni kwamba nyinyi endeleeni kuachilia mishale, lakini nitaiharibu tu yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, as I finalize, I would like to mention something here. In the book of Matthew 13, 24 to 43, Matthew 13, utaenda kusoma. Maandiko inasema kuna mkulima. God is a farmer and the devil is also a farmer. Wote ni wakulima. Shetani ni mkulima na Mungu ni mkulima. Wakati tuko pamoja mpaka pale. Na maandiko inasema katika, sikiliza, katika hali ya kupanda Mungu anapanda, na katika hali ya kupanda shetani anafanya nini? Anapanda. Now listen carefully. Philippians 4:8 inasema Mungu anapanda purity, anapanda good things. Listen, mambo yote mazuri Mungu anapanda, lakini shetani anapanda maovu. Na maandiko inasema anapanda usiku. Pigia Yesu makofi mazuri. Na maandiko inasema anapanda wapi? Mungu anapanda duniani na shetani anapanda duniani. Anapanda kwa nani? Kwa watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this ili tuelewane vizuri. Shetani anapanda usiku, lakini Mungu anapanda mchana. Kwa hivyo wakati Mungu anapanda utajua, lakini wakati shetani anapanda huwezi jua. Pigia Yesu makofi mazuri. Huwezi jua. Na ndio maana ukiwa mhubiri kama mimi niko hapa mbele, nahubiria neno, nahubiria neno, kidogo kidogo naona mbegu ingine inamea. Imepandwa lini? Imepandwa usiku. Tukiwa tunaabudu ikapandwa, ikapandwa. Wakati imemea ndio naona ni kweli sheti amepandwa kweli. Now listen, hapo kuna kitu nataka kusema. Utajuaje shetani anakupanda? Ukitaka kujua mbegu ya shetani inamea na inafanya kazi vizuri, listen. Listen, unaanza kufifia kwa maombi, hutaki maombi tena. Kuna mbegu ya kukataa maombi tayari imepandwa, ndio uende. Namba 2, unaanza kuwa na maringo, tayari umepandwa. Namba 3, sikiliza, sikiliza, ulikuwa unafika kanisani mapema, unaanza kuja late. Na zile kazi umejiongezea ndio uje late, ni wewe umejiongezea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, sikiliza, unaanza kujitenga na watu ambao wanapenda maombi. Kama ni sisi, unaanza kujitenga. Kwa nini unajitenga? Ile mbegu inamea. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Mungu akikupanda mbegu yake, kuna kitu inaanza kukusumbua. Let me tell you, I am a good example. Hata wale watoto wa Mungu wako hapo kwa Biblia, they are good example. Paulo alipopandwa hiyo mbegu ya kutoka mbinguni, alikuwa anaenda nyumba to nyumba, city to city, akihubiri neno. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, hili neno la Mungu akikupanda, sikiliza, huwezi tulia bila kuworship. Huwezi tulia, sikiliza, bila kuomba. Huwezi tulia, sikiliza, twende pamoja. Sikiliza, twende pamoja. Huwezi tulia hata bila kueneza injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndio maana inaingianga, inakuingia ndani, unapata imemea kweli. Ushaiona mmea umemea na uko na mizizi, unaona unanawiri vizuri. Ndio unapatanga hata mshirika mwingine anaenda door to door peke yake, analeta watu kanisani. Why? Ile mbegu inamsumbua, imemea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ukiwa ile mbegu umepandwa na Mungu imemea, kuna mabadiliko yataanza kuonekana. Can I tell you one thing? Mti hujulikana kwa matunda. Ukiangalia mti uone ni mchungwa, unaanza kuzaa yale machungwa oranges, unajua ni kweli kulingana na matunda, this is an orange tree. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ukiangalia mti uone unazaa matunda tofauti na yale ya Mungu, that tree does not belong to God.
That's why ukiwa kwa kanisa la kiroho, tukiona upendi maombi, upendi neno, upendi kuingilia na wale watu wa Kristo, sikiliza, we know the devil has come for you. Si hata utuambie, we know by such a fruits. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tukimalizia, nataka ujue hili, wewe ambaye umekuja hapa, ukuwe na akili ya Kikristo. Ndio kama mimi ni mtume, wakati Mungu ananiambia mambo kuhusu wewe, huwa unaweza ukakubali, ukayafungulia malango ya kuingia katika akili yako ya kiroho na ukaweza kuyafahamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na tukielekea upande wa kumaliza, there is this question nataka kuliuliza. Kuna mtu ambaye anajaribu kukaa na Yesu, unaweza jaribu kukaa na Yesu, lakini marafiki hawataki Yesu. Ukiwa umeokoka, huwezi furahisha kila mtu. You cannot please anybody. Or you cannot please anybody who comes in your life. Listen, Yesu angeenda akipendeza kila mtu, angefanya kazi ya Mungu. Ukitaka upendeze kila mtu, hauwezi toboa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi toboa wokovu. Kwa nini? Nataka nikuelezee hapa ili tuende pamoja. Kuna mtu utakaa na yeye, sikiliza, akuwekee programu yake. Sikiliza nikueleze vizuri. Kuna mtu nilikosa kuchangia kwa WhatsApp group yake na akaacha Yesu. Alafu akadhani nitambembeleza. Si kumbembeleza hadi wa leo. Kwa sababu mimi ukiniweka kwa WhatsApp group tutoe. Ikiwa ile kitu haina maana huwa sitoi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa haina maana sitoi. Lakini ikiwa iko na maana nitatoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona umeniweka kwa WhatsApp group na sijatoa, ujue ile kitu haina maana, elewa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeniweka na nimetoa, elewa iko na maana. Pigie Yesu makofi mazuri. So yule mtu akaacha Yesu kwa sababu nimekosa kutoa. Kuna watu ambao unashirikiana na wao katika kufanya mambo ya huku duniani, na huwezi wapendeza wote kwa sababu umeokoka. Ukiona mtu ame cross line, hamtaki Yesu na hataki kutembea ile njia ya Yesu, kazi yake ni kukufuruta nyuma. Wacha tu muachane, wacha tu mtengane, mtengane tu, roho safi, na uendelee na Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. We don't know why Abraham taught Lot, taught them to separate Lot and Abraham. Kwa sababu mmoja alikuwa anachunga cities, mwingine hayuko pale. Kwa hivyo kuna sababu kubwa sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tukiendelea na hii safari ya Yesu, nataka ujue watu watakukataa. Wengine wanataka kukuingiza katika mashaka ukosane na Mungu. I tell you, mtu akikwambia nimekuacha kwa sababu uko na Yesu, let them go. Pigia Yesu makofi mazuri. Let them go. Because ukikaa na mtu ukiona umubadilishi, ni wewe anakubadilisha. Shadraka, ukae na mtu uone ni anakubadilisha ukuwe wa shetani, badala umbadilishe wewe, afadhali muachane na hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. So tukimalizia, hiyo ni onyo kubwa kwa watu wote ninaohubiria. Hatutapendeza kila mtu. God is, maandiko inasema kitabu cha Hebrews, God is pleased. Mungu anapendezwa na wale ambao wanatenda kulingana na yeye, lakini wale wengine apendezwi. Ikiwa Mungu mwenyewe anasema sipendezwi na wale ambao wamenikataa, na wewe unakaa na mtu ambaye amekataa Yesu, utakaa naye vizuri, lakini akitaka kukuondoa kwa Mungu, sikiliza, wacha tu mtengane. Pigie Yesu makofi mazuri. Nataka nipeane kwa mfano mtu kama huyo. Kwa mfano, nataka nikupatie kwa mfano tukimalizia pale. Angalia mfano huyu, mfano huu na utakuelekeza vizuri. Ikiwa wewe uko ndani ya Yesu, Na upatane na mtu, alafu wewe ndio boss wa kampuni fulani, ama wewe ndio boss kwa duka yako. Watu wawili wamekuja kuomba kazi, unaangalia katikati ya Shadrach na Rebecca, nani amequalify? Unaona Rebecca amequalify, alafu yule mwingine, kwa sababu mnaabudu kanisa moja au nyinyi ni Wakristo, anakuambia mbona mimi hujanichukua, umechukua Rebecca. Alafu anaacha kanisa kwa sababu hujampea kazi. Will you continue to please him? No, mwache tu aende. Pigia Yesu makofi mazuri. Sisi Wakristo hatuna ubaguzi. Mtu akihitimu kazi anapewa, ikiwa hajahitimu ni hivyo. Kwa sababu watu wengi wa kidunia wanatuwekea sheria sana. Mwingine nikiwa campus aliniambia, hii kampuni yangu nitakuandika kama CEO ikiwa utakubali sheria na masharti. Na sheria na masharti ni kwamba niwe ninafanya kazi 24/7, siendi maombi. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Nikamwambia mimi ndio na mwenye hii kampuni, wewe tu unafanya kazi. Akaniambia niko na mang'aa. Nikamwambia niko na mang'aa. Mimi nakuanga kichwa ngumu. Hata watu wengine hapa mtituni wanasemanga mimi ni stubborn preacher. Mimi ni mhubiri ambaye ni kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ngumu. Naweza ingia kwa hoteli nikwambie uniwekee chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuulize katikati ya zile nitalipa, wewe utatoa sadaka ngapi? Na unijui. Na ninakata na ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? You don't know that word, but I know. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tunaendelea kuishi, tunaishi maisha ya Kristo, the mind of Christ. Kwa hivyo usikubali mtu akutoe kwa Mungu. Mimi niko na huzuni kabisa nikikumbuka story nyingine ambayo ni huwa ninahuzunika moyoni. Kuna kijana kabisa tulikuwa tunahubiri pamoja. Kwanza alikuwa na interpret. Nikihubiri ana interpret kwa lugha ya Kiswahili. Mkalimani. Akaja akadanganywa na mtu akaambiwa ukitembea na apostle utakuwa maskini sana. Akatoka akapata kazi. Kaenda Uganda kupata kazi huko. Kidogo kidogo akaniambia kazi ni nzuri. Nakwambia apostle, tulikuwa tunateseka tukihubiri Yesu. Kazi nzuri. Wakiwa kazi usiku, night shift, wezi wakaja akafa. Nikaona hiyo Monday news ameenda kwa mitandao. Umekataa Mungu leo, kesho umeenda. How comes mtu anakuondoa kwa kanisa leo ama anakuitia mikutano ya Jumapili unaenda, alafu ukianga utaenda wapi? Usikimbilie watu ambao wanakupatia ushauri wa kukutoa kwa Mungu. Kataa au kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Usikimbilie kwa sababu ya usalama wa moyo wako na usalama wa nafsi yako. Usikimbilie ndugu mpendwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Wangapi wananisikia vile ninasema? Usikimbilie usalama kwa watu ambao unajua ukifa utaenda jehanamu. Kimbilia kwa Yesu peke yake. Kimbilia kwa Yesu peke yake. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako tu.